Ikiwa ni Jumatatu tulivu kabisa tarehe 14 mwezi wa 12 2020, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Uhuru kweli daima, likipambwa na habari kubwa kabisa inayosema Bocco ailaza Mbeya City. 29 idadi ya pointi ilizovuna Simba kwenye ligi kuu Tanzania bara. Na habari nyingine nasema mabao yampa jeuri Kaze. Mashindano kwaya Kaswida. Na habari nyingine nasema Pogba avunja ukimya. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Habari nyingine nasema mwenyekiti Simba kuchaguliwa Februari 7. Gazeti Majira lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yasogea nafasi ya pili VPL. Bocco azidi kung'aa. Uchaguzi mwenyekiti kufanyika Februari 7. Anthony Joshua amchapa Kubrat Pulev. Kaze asema hatutakurupuka kusajili. Yakuba ambadili mawazo. Gazeti Jamvi la Habari lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba watangaza mchakato wa uchaguzi wa mwenyekiti. Mtoto wa Jay-Z na Beyonce Blue Ivy Carter ametajwa kuwania tuzo za Grammy. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Simba Sports Club yazidi kuwasogelea Yanga, ya waadhibu Mbeya City 1-0 nyumbani kwao. Habari kamili katika ukurasa wa 20. Dortmund yamtimua kocha Lucien Favre. Na beki aliyemkaba Messi Afrika Kusini afariki dunia. Gazeti la Jiji lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yaishusha Azam VPL baada ya kushinda goli 1-0 dhidi ya Mbeya City. Daktari asema Kisinda yupo fiti, hivyo ataweza kuwavaa Dodoma Jiji. Na habari nyingine katika gazeti nasema Joshua amkanda Pulev kwa knockout. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya. Gazeti Nipashe linapambwa na habari kubwa inayosema Simba sasa yaipangulia gia Yanga kileleni. Yaanza kwa kuishusha Azam FC baada ya kuibuka namna gani? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Okwi akutwa na corona Uganda. Gazeti Habari Leo linapambwa na habari kubwa inayosema Simba yaishusha Azam FC. Habari nyingine nasema Serengeti Boys kuivaa Rwanda leo. Bado najifunza, asema Lampard. Habari kamili katika ukurasa wa 22. Hafla ya warembo ya Fanada. Habari kamili katika ukurasa wa 23. Na gazeti hili linapambwa na habari nyingine kubwa inayosema Gulam Bai warejea kwa kishindo TOC. Gazeti Mwananchi linapambwa na habari kubwa inayosema ligi kuu bara, Simba Sports Club yasogelea Yanga juu. Yakuba abadili mbinu za ufungaji za Kaze. Na hapa kuna picha bora kabisa ya siku John Bocco akiwa anafunga goli lake hapa katika mchezo dhidi ya Mbeya City. Gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wa magazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo linapambwa na habari kubwa inayosema sisi ndio sisi, Bocco Kagere wa moto Sven full kicheko. Hapa kuna takwimu za mchezo huo kati ya Simba na Mbeya City. Mchezo ulikuwa mtamu kweli kweli, ulikuwa mgumu. Habari nyingine nasema Kisinda mbona freshi, ashusha pressure Jangwani, mwenyewe afunguka. Na habari nyingine nasema ishu ya Kichuya, Senzo alipua bomu. Baadaye usajili huo wala haukuwa hitaji la timu. Na habari nyingine nasema Van de Beek Ameyataka mwenyewe. Kocha wa zamani Man United Louis van Gaal anaamini nini? Basi nunua gazeti lako uweze kujua kwa undani vizuri katika ukurasa wa 22. Kaduguda ana siku 55 tu ndani ya Simba Sports Club. VPL leo Jumatatu, Azam FC versus Namungo saa 1 kamili usiku Chamazi. Mchezo ujao ni CAF ambapo Simba atapambana na Platinums ya Zimbabwe Jumatano Disemba 23, 2020. Na hapa kuna msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ambapo Dar es Salaam Young Africans wapo kileleni wakiwa na pointi zao 37 wakifuatiwa na Simba Sports Club pointi 29, na wapo Azam FC pointi 27 na Ushuti nafasi ya 4 pointi 24. Kurasa wa mwisho gazeti unapambwa na habari kubwa inasema Povu Pogba tema nyongo Sheffield watu wanajipigia tu. Na gazeti za Sport linapambwa na habari kubwa inayosema kazi asema mtaelewa tu. Joshua amtoa Nishai Mbulgari ya Pulev. Pogba asema ni 1000% Man United. Waziri aonesha njia ZFF. Dortmund hoi Bayern ya banwa Bundesliga. Na gazeti Champion linapambwa na habari kubwa inayosema rasmi Yakuba ampoteza Chama Bongo. Ni baada ya Yanga kuwachapa maadui mabao 5-0. Bilioni 1.5 kumng'oa Luis Simba. Kuelekea wapi? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Sven afunguka mikakati ya kualiza Platinum FC. Simba Sports Club yashinda yaikaribia Yanga. Kaze avunja mwiko wa miaka 4 Yanga. Na tukihitimisha na gazeti la Ijumaa katika kurasa zile za magazeti ya burudani linapambwa na habari kubwa inayosema baada ya kupata gonjwa zito, Wema Sepetu asema nakiona kifo changu. Habari kamili katika ukurasa wa pili na watatu ndani ya gazeti hili la Ijumaa. Zuchu ni mwendo wa kike. Mama akataa barua ya posa ya Nandy. Basi habari hii ndio inayohitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatatu tarehe 14 mwezi wa 12 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana na Jumatatu njema.